Jina langu kwanza naitwa Busoro Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni, lakini vile vile ni katibu wa madiwani halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na mimi nimekuwa nikipigwa simu nyingi na watu wananiuliza habari za chuo cha Furahika. Mimi nilikuwa naambia bwana, iko chuo kweli kiko Buguruni, lakini mimi bado sijapata ufahamu. Na wewe mheshimiwa nakumbuka, na hata madiwani wenzangu wananiulizia. Lakini juzi mkuu alikuja pale ofisini tukazungumza, na leo amezungumza kwa upana kidogo. Kwa hiyo sasa na mimi nishapata ufahamu kuhusiana na chuo chetu cha Furahika. Kwa hiyo na mimi salamu hizi na fursa hizi nitazipeleka kwa madiwani wenzangu na kata nyingine, ili mradi wapate fursa hii. Lakini sasa hivi tunakaribia kwenda katika vikao vya robo ya tatu ya mwaka katika vikao vyetu vya baraza la madiwani. Kwa hiyo mkurugenzi, nitakualika rasmi kwenye vikao vyetu ili wewe upate fursa ya kutoa taarifa hizi rasmi kwa waheshimiwa madiwani wa jiji la Dar es Salaam, ili kama mtu atakuwa na maswali atakuuliza, kwa sababu fursa hii ni ya watu wote katika jiji letu la Dar es Salaam. Lakini la mwisho nataka niwaambie wanafunzi waliohitimu na wale ambao wanaendelea na mafunzo. Kwanza, chuo hiki kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, wanatoa elimu bure. Lakini ukitafsiri elimu hii sio bure. Na hata mkisikia watu wanaenda sekondari elimu bure, elimu sio bure. Ziko fedha zinatolewa na serikali zinawalipia wale wanafunzi ili kuondoa yale masuala nini ya kulipa ada na kadhalika, lakini elimu sio bure. Mnaona majengo ya madarasa yanajengwa, yale majengo hayajengwi na upepo, si ndio? Mnaona madawati yanapelekwa, yale madawati hayaletwi na mvua. Mnaona walimu wanafundisha, wale walimu wanalipwa mishahara. Kwa hiyo ziko fedha zinatengwa na serikali kwa ajili ya kwenda kugharamia masuala ya elimu ili itolewe bure kwa watoto hasa wa maskini wanyonge wapate fursa ya kusoma. Kwa hiyo chuo chenu nacho kinaunga juhudi mkono za serikali, kwa sababu ametaja Dr. Helen yuko Ujerumani, yeye ndiye anagharamia ada zenu. Zile ada zinagharamiwa karibu 700,000 na si ndio? 885,000. Kuna mfadhili amejitolea, Dr. Helen anawalipia. Kwa hiyo hiyo sio nini? Sio bure. Mnachochangia nyinyi, amesema mwalimu, ni ile mitihani inayotolewa na VETA, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu vyuo vyote vinavyosajiliwa chini ya VETA mitihani yake inatakiwa itungwe na VETA. Sasa ile mitihani iko katika utaratibu mwingine. Kama mitihani ingekuwa inatungwa na shule, maana yake pia mngefanya mitihani bure, lakini mitihani inatoka VETA na mitihani ile inafanya nini? Ina gharama zake. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi, fursa hii msiichezee jamani. Wako wanafunzi wengi, wako watu wengi wanatamani kupata fursa kama mlioipata nyinyi, lakini wamefanya nini? Wameikosa. Nyinyi wenyewe huko mitaani mnapotoka mnajua wako vijana wengi wanazurura zurura tu maskani. Wengine sasa hivi vijana wadogo wa kike wamejiingiza katika masuala ya udanganyi, vijana wa kiume wamejiingiza katika masuala ya uhalifu, kwa sababu wamekosa fursa ya kupata elimu ambayo wanaweza kuitumia elimu hiyo ili kuweza kufanya nini? Kujiajiri. Sasa changamoto hii inarudi kwenu. Kusoma jambo moja, lakini kuitumia elimu ile uliyoipata ni jambo jingine. Mwalimu amesema hapa, mtu akisoma pale anapata na msaada wa kusaidiwa kufanya nini? Kupata kazi. Kwa hiyo juhudi ni za kwenu nyinyi wenyewe. Kama mnakwenda shule pale kukimbia, kukaa mtaani muonekane mnasoma kama fashion, na leo mmekuja kuvaa majoo, itakuwa sawa sawa na nini? Na bure. Hiyo miezi 6 mlokaa pale shuleni ni mingi, sio midogo. Haiwezi kurudi tena. Lazima miezi 6 yenu ya faida muhakikishe mnakwenda kuleta mabadiliko kwenye nini? Kwenye jamii. Kuna watu wamesomea hoteli. Wakati mwingine hizi kozi sio lazima uajiriwe kwenye hoteli, unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe. Leo kuna watu wangapi wameanzisha makampuni yao ya masuala ya mapishi, wanapata tenda kwenye mikutano, wanapata tenda kwenye shughuli na sherehe mbalimbali. Kuna swala la makeup. Hata hapa wasichana wote hapa wamejipamba wenyewe au wamepambwa na mtu hapa? Nyewe warembo, wewe na hiyo lipstick yako umejipamba mwenyewe, umepambwa na mtu? Umepambwa na mtu? Umemlipa au bure? Umemlipa. Ni mwanafunzi mwenzio. Mmeona maana yake? Kwa hiyo kama kuna mmoja angejifunza makeup leo angepata hela kupitia wenzie, kwa sababu kupambwa sio bure. Na sisi huku Swahilini, mkurugenzi, kila siku shughuli watasimama tu kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Huku kwetu Buguruni sasa hivi Watu waolewi wameamua sasa hivi kufanya birthday kama harusi. Sijui kokote mnapokaa. Mwenyekiti hao viongozi wanajua. Kila siku tunaalikwa kwenye birthday. Wakina mama wananunua vijola, lakini pia wanapaka nini? Makeup. Kwa hiyo hata swala la urembo sasa hivi ni nini? Ni ajira. Lakini sio ajira tu katika masuala ya kuwapamba wenzenu. Je, mmeona hata katika uteuzi wa rais amewateua wakuu wa wilaya baadhi ya wadada ambao walikuwa wanajishughulisha na masuala ya nini? Ya urembo, wako akina Joketi na kadhalika.